Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sasa insha Allah tunaingia katika hali za kupata maalumat ya yale mambo ambayo atatakiwa kuyafanya Muislamu akiwa ndani ya swala ya maiti. Wengi katika Waislamu hawaswalii maiti kwa sababu wanaogopa, hawajui wafanye nini mule ndani au waseme nini mule ndani. Kwa hiyo ndugu yetu Muislamu aliyekufa anakosa khairi, anakosa dua kwa walioko hai katika ndugu zake Waislamu kwa sababu kama hizo. Na kuna baadhi ya maeneo utashuhudia wale wenye maiti wao hasa wako nje ya msikiti, ashawakilishwa mtu huko amswalie baba yao au ndugu yao, aongoze mazishi, wako nje. Hivi utashuhudia hajui kuswalia maiti, ajitia huku, ajitolea huku, enda huku, enda huku. Na kuna wengine kwa sababu ya kuepuka kuambiwa kwamba wewe baba yako huyu, nani yako huyu, mbona umekaa nje wewe? Kuepuka aibu kama hiyo na maneno kama hayo, basi inabidi ajiingize tu katika ile swala. Na kwa sababu hajulikani na nani anasema nini wala anavuruga nini, basi maisha tutaenda hivyo hivyo mpaka swala imalize. Kwa hivyo panaonekana pale do jamaa swaliwa na watu wengi kweli, wanafika watu 300 bwana, kumbe 270 hawajui kitu, wamo tu wameingia mule ndani kimya, wamo. Kwa nini? Hawajasoma watu, wanaona tu mtu huswaliwa na wao wamezaliwa, wanaona zile hali zinaendelea. Kwa hivyo ni wajibu kujua hizi ahwal na aqwal na af'al zinazofanywa ndani ya swala ile. Idhan awalan, iko sheria katika salatul janaza kuleta takbirat. Takbirat kuanzia 4, kadhalika vile vile 5, kadhalika vile vile 6 mpaka 9 takbirat. Katika swala ya maiti hakuna rukuu wala hakuna sijida, ni zile takbira ndo zinaonyesha sasa tunatoka katika jambo fulani tunakwenda kwenye jambo fulani. Sasa hizi takbira ziko katika athar zinapokelewa takbira 4, na hii ni maarufu kwa watu wengi kwa sababu hadithi zake ndio zina nguvu katika jambo hilo kuliko hizi takbirati nyinginezo. Lakini ukifika pahala watu wanaswalia maiti ukasikia zimeitwa takbira 5, usianze kushtuka tena, madhehebu gani haya? Waislamu kweli hao? Mbona 5? Mara wasikia chuma cha 6 kimepachikwa, salala salala, cha 7 hicho, cha 8 hicho, cha 9. Usishtuke. Haya yote mafundisho yako, takbirati zile zinakuja hivyo. Ingawa hizi takbira 4 ni maarufu sana, zinafanywa kazi na Waislamu wengi duniani, takriban asilimia 98. Lakini wanasema vizuri kama mtu imam anaijua ile sunna, hili limethibiti, hili limethibiti, hili limethibiti, na maamuma wake ashawasomesha, basi ni vizuri awe anawabadilishia.
Leo hivi, kesho hivi, hivi hivi, yategemea. Kama ambavyo ni sunna katika vitendo vingine au mambo mengine ambayo vitu vingi vimethibiti pale. Kwa mfano, ukifunga sala ile takbira ya kwanza, takbiratul ihram, ukifunga sala kabla ya kuanza kusoma kisomo alhamdu, pana sunna ya kuleta dua ul istiftah, dua ya kufungulia sala, kwa sababu hii takbira ya mwanzo hii ni tofauti na takbira zote zilizobakia. Hii takbira ya mwanzo ni nguzo katika sala, inaitwa takbiratul ihram, takbira ya kuhirimia swala, ya kujisaini kwamba sasa hivi mimi si halali kwangu kula, kunywa, kuzungumza mazungumzo ya mitaani. Yani unajiharamishia vitu vyote vile, unakabiliana na Mwenyezi Mungu mpaka ukifika mwisho, ili ujihalalishie kurudi katika maisha yako ya kawaida ya kibinadamu, ya kuzungumza, ya kula na kunywa, ili ujihalalishie ni utoe salamu. Ndiyo Mtume kasema sallallahu alayhi wasallam, tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Kuihirimia swala maana yake kujiharamishia vitu vyote ambavyo si katika jinsia ya swala. Kula haimo, kunywa kwa makusudi haimo, kuzungumza mazungumzo hayamo, yani vitendo vyote ambavyo si katika swala. Sasa unajiharamishia, mimi sifanyi tena, naingia katika swala. Kwa ile takbira ya mwanzo ni muhimu sana. Ndio maana tunasema kila siku, akija mtu hapa akamkuta imamu karukuu, na yeye akifika tu Allahu Akbar, kaenda kwenye rukuu, huyu mtu hana swala. Kwa nini? Kwa sababu alitakiwa kwanza alete takbiratul ihram, afunge swala kwanza, kisha baada ya hapo ndo alete takbiratul intiqali. Hizi takbira zote zilizomo ndani ya swala za Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hizi zinaitwa takbiratul intiqal au intiqalat. Ni takbira za miondoko, kuondoka hapa kwenda pale, kutoka pale kurudi pale. Hizi mbali. Sasa mswaliji huyu amekuja katika swala yake moja kwa moja, yeye kaja na takbiratul intiqal moja kwa moja, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Vipi wewe kwenye swala humo? Kwanza ingia kwenye swala kisha ondoka. Hiyo ni masala pale. Kwa hivyo katika hii takbiratul ihram kuna sunna kabla ya kuanza kusoma kisomo, kuna adiyatul istiftahi hapa, kuna dua za kufungulia swala, ziko aina nyingi zimekuja. Allahumma ba'id baini wa baina khataayai kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, iko hiyo. Kuna Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya, ziko yani zimekuja katika sampuli sampuli. Sasa sunna ni vipi? Yani inavyopendeza unapofunga swala na unazijua mbili tatu, basi badilisha badilisha. Leo hapa utasema hii, katika swala hii utasema hii, katika swala hii utasema hii. Hivyo hivyo ukiwa umekaa tashahudi ya mwisho wakati wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile as-salatu al-ibrahimiyya, sala ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita. Hii nayo imekuja kwa aina tofauti tofauti, zinakaribia aina 7. Sasa ni sunna wabadilisha, leo watumia hii, kesho watumia hii, kama unazijua. Kama huzijui ukitumia moja haina shida. Hapa tuzungumzia ile hali ya uzuri wa kubadilisha sunna, leo unafanya hivi, kesho unafanya hivi. Ndio sunna zilivyo. Kadhalika sunna ziko nyingi, yani hali nyingi ya tulul kalam yani. Almuhim, hiyo ni hali ya kwanza tuielewe kwamba tunapofika kwenye swala ya kusalia maiti tunaweza tukakutana na watu wakati mwingine wakaleta takbira zaidi ya 4. Usishtuke, hilo jambo liko.
Lakini tunasema kama watu wataamua bwana, hatutaki kuchanganyana hapa, sisi tunataka jambo moja tuende nalo hivyo hivyo, si makosa, ni sawa pia. Lakini kama watu wataamua hivyo, basi nzuri ya kushikamana nayo ni hizi takbira nne, ili kuepusha ile mzozo. Maanake bana, hapa msikitini hapa au maeneo haya hatutaki mambo ya kubadilisha hivi hivi, hatutaki. Wana sababu zao wenyewe, pengine watu wagombana, inaonekana dini mpya, uchache wa elimu unaharibu mambo mengi. Basi wakiamua bana, sasa taka moja tu, basi nzuri zaidi ni hiyo takbira nne, kwa sababu hadithi zake zina nguvu, lakini pia ni jambo limekubalika na majority ya Waislamu. Hilo jambo la kwanza. Lakini pili, wayushra'u lahu an yarfa'a yadayhi fi takbirati al-ula, ni sunna kwa mswaliji kunyanyua mikono yake miwili kwa usawa huu, usawa wa mabega, mkabala na mabega, au chini ya usawa wa chini ya ndeo zake za sikio pia iko. Akanyanyua mikono yake hivi katika takbira ya kwanza. Takbira ziko nne, ile takbira ya kwanza atanyanyua mikono, na kwenye hilo zimekuja hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziko hadithi nyingine ambazo wingi katika maulama au tuseme baadhi ya maulama hawazipi nguvu katika kuthibiti kwake, za kunyanyua mikono katika kila takbira. Allahu akbar, Allahu, yani kila takbira tukipiga tunanyanyua mikono hivi, lakini hazina nguvu. Mambo yenye nguvu hapa ni hii takbira moja ya mwanzo, wakati tunafunga ile Allahu akbar, tayari. Takbira zote zinazofuatia ni bila ya kunyanyua mikono. Haya, hilo ni jambo la pili katika mambo ambayo tumesoma leo. Jambo la tatu, hali ya kuweka mikono ndani ya sala. Hali ziko tatu. Hali ya kwanza ni kuweka kiganja juu ya kiganja kama hivi. Hii iko kiganja juu ya kiganja, au kiganja cha mkono wa kulia kikakaa kwenye kiwiko hiki, kiwiko cha mkono wa kushoto hapa. Au hali ya tatu, kiwiko kwa kiwiko vikakaa pamoja, kisha mtu akafanya qabdh katika hii nini yake, dhiraa yake. Hizi hali zote ziko. Alhalatul ula, kiganja kwenye kiganja. Kuna sampuli mwingine utamkuta kaika hivi, almuhimu sawa, kiganja juu ya kiganja, au tumbo la kiganja likakaa kwenye kiwiko, sawa vile vile, au viganja hivi viwiko vikakaliana hivi, zote hizo ni sawa. Na ni uzuri zaidi iwe kugandanisha mtu kwenye kifua chake mikono yake, au chini ya kifua kidogo. Yako madhehebu ya watu kuweka chini ya kitovu, yani unaweza kumkuta mtu kasimama hivi asali, utafikiri kachoka yani hivi asema hivi, kakamata huku chini, utafikiri yani sengine unaweza ukipita unaweza kumsalimia sasa alaykum, kumbe anaswali mwenzio, lakini vile alivyosimama utafikiri asubiri nyanya dukani, yani kasimama tu hivi yani. Ile appearance ya kwenye swala yani si katika hali za kukejeli, lakini yani iko hivyo yani. Na wako watu wengine wanaswali bila kufunga mikono kabisa, simama hivi anaswali, uweze ukapita ukamuuliza habari, oh ya Manchester ngapi ngapi huko, kumbe anaswali mwenzio. Chelewa sio? Sasa ziko hali hizo. Sasa appearance ya mswaliji hasa kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallam, aweke mikono yake kwenye kifua, ile haia ya mswaliji inakuja kiukweli yani. Kwa hivyo ataweka mswaliji mikono yake juu ya kifua chake. Mwisho katika jambo la leo, kwenye takbira ya kwanza, hizi takbira zote hizi, kila takbira ukimaliza zote hizo kuna maneno yake ya kusema.
Ukisikia takbira ya kwanza ile Allahu Akbar, tumefunga swala, basi unachotakiwa kukifanya wewe ni kusoma Suratul Fatiha kama hivi tunavyosoma katika swala za kawaida. Suratul Fatiha ni hii: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Haiwezekani Muislamu awe hajui, hata kama kaslim juzi, leo ya saba lazima anatakiwa ijue hii. Answali wapi huyo mpaka awe haijui hii? Si ni kama nyimbo watu washahifadhi, hata watoto wadogo wanajua. Sasa hivi hapo inakuja amin, hapo utasikia msikitini wanaitegea hivi wala dhalin amin. Si kwamba eti wana wacha Mungu sana wanaitaka ile amin, wanafanya ule utoto, lakini ni kwamba kitu kishazoeleka. Waliokuwa si Waislamu wanaokaa nje ya misikiti hapo washahifadhi. Hawe Muislamu unaingia msikitini kuswali hujahifadhi mpaka leo, nje hapo utawasikia saa nyingine wazungumza, si Waislamu, wasema imamu huyo anakwenda kusema amin. Siku moja nilipita hapo nikacheka kweli kweli. Si Waislamu wananiambia tayari Allahu Akbar, eh? Naambia tayari Allahu Akbar. Mmoja aliniambia leo umeswalisha wewe, kwa nini? Pale ukisema amin mimi ndo nakujua kama ni wewe. Haya, sio Waislamu. Haya, wewe Muislamu vipi? Hujui. Kwa hivyo takbira ya kwanza utasoma suratul Fatiha. Hilo ni jambo la kwanza. Insha Allah tukija katika vikao vinavyofuatia mbele tutakuja kuona kwenye takbira ya pili, kwenye takbira ya tatu, takbira ya ngapi utasema sema nini. Almuhimu leo tumefanya mafunzo ni kwamba elewa kwamba hizi takbirat ziko katika hali hizo 4, 5 mpaka 9. Yoyote ile utakayokutana nayo msikitini kwa watu usiulize, zote ziko. Jambo la pili ni hayo masala ya kuweka mikono vizuri. Jambo la tatu, ukimaliza kuleta ile takbira ya kwanza, basi utasoma suratul Fatiha.
Na takbira ya Idi na hii ya janaza zote nadhihirisha.
Takbira ya
Takbira zile za Idi na hii ya janaza huwa nadhihirisha zote.
kudhihirisha zile takbira zisikilikane. Naam, haina shida. Tunaelewana vizuri? Haina shida katika kunyanyua sauti kwenye kuidhihirisha ile takbira, haina shida. Lakini udhihirishaji hasatan unamhusu imam. Udhihirishaji hasatan unamhusu imam au muballigh. Muballigh ni nani? Muballigh ni yule mtu ambaye anawekwa kati na kati, ikiwa mathalan watu ni wengi, inahofiwa umeme hakuna, kuna baadhi ya watu hawaisikii sauti ya imam, au kuna watu wako juu wanaswali juu na chini umeme hakuna, tutafanya nini? Tutafanya kuweka muballigh, tutamwambia wewe kaa pale kwenye ngazi pale. Bila shaka akikaa pale kwenye ngazi na imamu yuko hapa akanyanyua sauti, yule muballigh atasikia yule pale, yuko pale chini ya ngazi, lakini walioko juu hawasikii. Na msikiti wetu kama hivi hauna ile sehemu imeachwa wazi kama misikiti mingine, mtu aweza kuchungulia mmoja akawa anaona kinachoendelea chini. Yule muballigh anachokifanya ni baada ya takbira imamu ile Allahu Akbar, na yule naye anainyanyua kwa sauti kwa lengo la kuwapelekea salamu wa juu huko, kwamba tayari sasa Samia Allah. Kwa mfano swala za kawaida, Samia Allahu liman hamida, na yule asema rabbana lakal hamdu, wanajua huko kwamba rabbana lakal hamdu tayari. Huyu ni muballigh. Sisi wengine asl hali zetu ni za kimya kimya, takbira zetu, isipokuwa kwa kiasi cha mtu labda kujisikia mwenyewe, sio na yeye Allahu Akbar ya imamu na yeye Allahu Akbar, tusiinue sauti hiyo. Na hufanyika hivyo misikitini, Allahu akbar, na watu msikiti mzima Allahu akbar. Kiasi cha mtu kunyanyua sauti kidogo kujisikia mwenyewe sawa, haina shida, lakini asli yake maamuma kwake ni kuifanya kwa siri ile takbira. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.